Abdulkarim. Karibu katika darasa hili. Katika darasa hili tutajifunza wakati uliopo na present tense na I'll have to write in the comment section here. I'll pin this. Yes, mimi ninaandika. Sawa sawa, Tima, karibu sana. Yahya Yusuf, karibu sana. Uhali gani? Kodenina, uhali gani? Karibu sana, karibu sana. Mambo poa, kila kitu kiko sawa, tunamshukuru Mungu. Leo tutajifunza kuhusu wakati uliopo, present tense. Nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana. Uhali gani? Wakati uliopo, the present tense in Swahili. Sawa? The present tense in Swahili is just represented by the prefix na, na, okay? Now, but before we talk about this present tense, let's learn about Swahili pronouns. Pronouns. For me, I say mimi, wewe, yeye. Sawa? Mimi, wewe, and yeye. That is singular forms. Plural forms we have sisi, sisi, nyinyi, and wao. Also, though these pronouns are represented by prefixes which are attached to, which are conjugated with the present tense and the verb to make it a noun. So for mimi is represented by ni. Mimi, ni, while wewe, u. Yeye, a. For the plural forms we have sisi, tu, nyinyi, m, and wao, wa. So let's have the verb kuandika. Kuandika. Mimi ninaandika. Mimi ninaandika. Sawa? Wewe unaandika. Wewe unaandika. You are writing. Yeye anaandika. Sawa? Yeye anaandika. Sawa sawa. For the verb chora, kuchora, to draw. How will we say that in present tense? Mimi, write in the comment section. Kuchora, to draw. How will you say? Kuandika, I said mimi ninaandika. Wewe unaandika, yeye anaandika. What about kuchora? Kodenina anasema mimi ninachora. Vizuri sana Kodenina, vizuri sana. Mimi ninachora. Sawa sawa, vizuri. Yusuf anasema mimi ninachora. Okay, mimi ninachora. Vizuri sana Yusuf, vizuri sana. Mimi ninachora. Yeye, okay, yeye. Mimi ninachora, wewe unachora, yeye anachora. Vizuri. Yeye anachora Kodenina, sawa? Yeye anachora. If we are drawing plural forms, we will say sisi tunachora. Sisi tunachora. If it's you, nyinyi mnachora. If it's them, wao wanachora. Wao wanachora. Another verb, kufundisha, to teach. Kufundisha. Mimi ninafundisha Kiswahili. Mimi ninafundisha Kiswahili. Sawa? Wewe unafundisha Kiswahili. Wewe unafundisha Kiswahili. Yeye anafundisha Kiswahili. If we are many, then we will say sisi tunafundisha Kiswahili. Sisi tunafundisha Kiswahili. Nyinyi mnafundisha Kiswahili. Wao wanafundisha Kiswahili. Sawa? Another verb is kulala. Kulala. How will you say we are sleeping?
Sisi, we are sleeping. Kulala. Right in the comment section, kulala. Sisi, we are sleeping. Kulala. Let's see, Kodenina, andika. We are sleeping. Sisi tunalala. Vizuri sana. Sisi tunalala, Kodenina, vizuri. Yusuf anasema sisi tunalala. Vizuri sana. Sisi tunalala. Okay. They reality sawa sawa anasema sisi tunalala. Vizuri sana. Sisi tunalala. Vizuri. What about they are sleeping? Wao, will you say wao tunalala? Wao ninalala? Write in the comment section which one we will say. Jaha, sawa sawa, Jaha. Okay, my name, jina langu ni Jaha. Vizuri sana. Vizuri, pole kukuita Yusuf. Sawa, Jaha. Nyinyi mnalala, wao wanalala. Vizuri, wao wanalala. Sawa sawa. Vizuri sana. Wao wanalala. Jaha, sawa. Reality, jina lako ni nani? Anasema wao wanalala. Vizuri sana, vizuri sana. Wao wanalala. Okay, vizuri. Vizuri sana. So that's about the present tense. Something also I would like to mention is for this present tense, sometimes you can make short form. Sawa? You can make short form in for the first person. Like mimi ninalala. Instead of saying ninalala, just say nalala, nalala, nalala. Okay? Nalala means I'm sleeping. So just short form like that. Ninakula, you can say nala. This is another form. Nala. Ninasoma, I am reading. Ninasoma. Instead of saying ninasoma, you can just say nasoma. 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 Okay? What about ninachora? How will you shorten that? Ninachora. Ninachora. Right? In the comment section. Let's see. Ninachora. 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 Just write the short form. How, instead of saying ninachora, nachora. Vizuri sana. Nachora. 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 Vizuri sana Jaha. Nachora. Vizuri sana. Vizuri sana. Francis, karibu sana. Vizuri sana. So you can use either ninachora or you can use nachora in the present tense for mimi. Sawa? Vizuri sana, vizuri sana. Basi, but just ensure it's one word. You join it to be one word. Nachora. Okay? Yeah, the sentence mimi ninachora. Either you can say mimi ninachora. When you say ninachora, the sentence is complete. It has all the pronouns, it has the tense, it has the verb. You can omit mimi. Also, when you say nachora, you can, it's okay. It's a short form also. Nakuja kwako. Vizuri sana. We say naja kwako. This is another lesson for the monosyllabic verbs. Like kula is to eat, kuja is to come. So you can say naja kwako when you want to shorten this. Naja kwako or nala wali. I'm eating wali. Sawa? So that's all for today. Tutakutana kesho. In the next lesson, we'll talk about the past tense. Sawa? Wakati uliopita. Li. Kwa heri, tutaonana kesho. Asante. Karibu, karibu. Kwaherini.